Yeah. No, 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 no. Oh, no. Tsunami zito limejaa,
Unajua ni mrembo
Eti
naona ukungu,
kweli.
hata wewe pia ni handsome, unavutia kwa kweli.
hata sielewi mzunguko wa penzi unanichanganya, yani sielewi.
Yaani kitu ambacho kinanishangaza, sikutarajia kama nikija kukutana na wewe nitakuta ni mrembo kiasi hichi.
Hata nawe pia ni handsome, ni mzuri, kanywele kako aka unazidi unanipagawisha.
Kweli kweli, sijui na lagai, ujue mimi bado.
Wapi nakupenda, nimelizia eti.
Asante kama unanipenda, naomba unikisi hapo kwa kweli unanipenda.
Hapo au amini kisi tena.
Asante, hapo nimependa. Ndio, asante. Ah, unajua nini?
Niambie baba.
Alafu nilipotoka huko nyumbani nimeacha changamoto nyingi sana.
Tulia. Najua nini unahitaji. Najua nini unataka. Kwa naelewa. Natambua. Baby.
Ndio.
Ni nini? Hizi ndo mapenzi.
Kweli.
Hizi ni hela kidogo nitakupa, lakini tutawasiliana na kutumia hela nyingine zaidi ya hizi. Sawa?
Ndio. Ah, asante. Alafu kitu kingine nikwambie tena, kitu ambacho huwa sikipendi ni kitu ambacho umekifanya saizi hapa. Mimi huwa siitwi sehemu kama hizi. Yaani ukitaka kukutana na mimi, una shida na mimi, tafuta sehemu nzuri sawa, nzuri kabisa, yaani najua itakuwa na mambo mengi, niite, tunakaa tunatulia, tunaongea na tunafanya.
Basi nishakuelewa, najua sehemu zipi unataka. Hilo niachie, liko juu yangu, nitakufurahisha.
Asante. Kama utalijua hilo, yaani utanichanganya na utafanya nizidi kukupenda zaidi.
Na wasiwasi kuhusu hilo.
Safi. Kama umeelewa, asante.
Nashukuru.
Soda dogo.
Jamani, nataka kubwa.
Nataka kubwa.
Na tena.
Asante.
Yeah. No, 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 no. Oh, no.
Geresha hata unisikie au nidharau.
Maika. Kaka. Amka kaka. Mzee unachoka sana. Unaumwa kaka ni?
Ndugu yangu, yaani nasikia mwili kuchokachoka, maumivu kwa mbali, nahisi kama nitakuwa na homa.
Basi kama ni homa inabidi ukacheki afya mapema.
Hilo nalo ni wazo.
Vipi, umefika muda mrefu?
Hapana. Sijafika muda mrefu, ni mida mida tu hapa nimeingia. Lakini pia kaka,
Mayombo, mbona kama hauko sawa? Una tatizo gani?
nimemkosea mke wangu kaka.
Umemkosea mkeo? Kivipi?
Kwa ile hali ya jana iliyotokea pale ofisini.
Sasa ile hali ya pale ofisini na kumkosea mkeo kunaingiliana vipi hapo?
Nilienda kwake na nimelala na yule mwanamke.
Mayombo, sasa ndio umefanya nini hivi? Na ni kwa nini umeamua kufanya hivi sasa?
Kaka, nimefanya hivyo kwa sababu pia ya usalama wangu. Kwa sababu yule mwanamke hakuishia tu pale. Nisingekwenda maana kwamba angekuja kufanya vurugu hapa nyumbani. Na kitu kinachonichanganya akili kaka, yule mwanamke pia anataka haja zote ninazomtimizia. Haja zote ninazomtimizia mke wangu, naye anataka. Anataka nimuoe yule mwanamke.
Lakini Mayombo, mbona kama unajitafutia matatizo makubwa? Halafu kwani hafahamu kama wewe una mke? Hukumwambia kama umeoa?
Kaka, nimemwambia hicho kitu. Nimemueleza sana. Tatizo ndio lilipoanzia sasa.
Mayombo, unajua jana mimi sikutaka kuongea chochote pale alipokuja ofisini huyo mwanamke, kwa sababu hata alipoondoka nilipojaribu kukutania wewe ulikuwa wa moto sana, lakini nilielewa kabisa kwamba unakwenda kutengeneza jipu, tena jipu uchungu lenye maumivu makali kwa sababu ya upumbavu wako wewe mwenyewe. Mayombo, simamia misimamo yako. Wewe sasa hivi upo kwenye ndoa, umeoa. Usiruhusu vishawishi vidogo vidogo kabisa vikaiharibu ndoa yenu. Ninachomaanisha hapa, acha mazoea na huyo mwanamke, kwani ukiacha shobo naye wewe unapungukiwa nini? Acha mazoea naye, afate maisha yake, ufate maisha yako. Wewe saizi una mke, umeoa, ukimwendekeza utaivunja ndoa yako mwenyewe.
Mbona toka umeniita umekaa kimya namna nzuri? Alafu pia namba yangu umetolewa.
Kuhusu namba yako ilikuwa sheria Mzalendo. Nimekuita hapa sio kwamba mimi bila kukuleta, sawa? Kuna vitu ambavyo hata mimi vinanichanganya, si ndio? Unajua nafikiria afu sipati majibu. Mara ya kwanza nimekuona na Mochega wanatoka ndani. Mara ya pili nimekuona na Mzalendo unatoka ndani. Yaani sielewi. Hapo unaweza kuniambia labda Mochega unamfahamu vipi?
Ah, Mochega namfahamu kama mpenzi wangu.
Na Mzalendo?
Na yeye pia ni mpenzi wangu.
Hivyo dada, huoni kama vitu unavyofanya ni vya aibu? Huoni kama unachofanya hakiendani na wewe kabisa? Yaani unakuwa mwanamke ambaye hujiheshimu. Unatembea na wanaume wawili kwa wakati mmoja kweli? Tena ni mtu na ndugu yake.
Mimi kwangu ni vitu vya kawaida sana yani.
Dada, Mochega nina malengo naye. Ninahitaji kuishi naye, sawa?
Sawa kaka, nitafanya hivyo. Lakini sidhani kama yule mwanamke anaweza akanielewa.
Mayombo, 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 usiseme huzani. Wewe ni mwanaume, mwanaume anafanya maamuzi.
wala si mwanamke. Wewe ni mwanaume, unaweza kufanya maamuzi. Fanya maamuzi ya kuachana naye. Labda nikukumbushe kitu kidogo tu. Hii dunia haina siri kabisa. Unafikiri siku shemeji akifahamu ni kipi kitatokea?
Basi sawa. Sawa. Okay, sawa kaka. Na pia vipi shemeji karudi?
Ndugu yangu, shemeji yako bado hajarudi. Bado ngoma ni ngumu. Na sio ngumu tu. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndio nazidi kuchanganyikiwa. Yaani sasa hivi shemeji yako hapatikani kabisa kwenye simu, tofauti na mwanzo. Nilikuwa nikimpigia anapokea, muda mwingine hapokei. Ila leo nimepiga sana simu, mke wangu hapatikani kabisa. Yaani kuna wakati nakaa najifikiria, naona kama tunamkosea sana mtoto wetu. Naona kama mwanangu namweka katika wakati mgumu sana, kwa sababu kuna wakati nashinda na njaa bila mkeo shemeji, sijui hata mwanangu alikuwa anakula nini. Niende kazini, nirudi, nimfulie, nimpikie wakati mwingine. Nachanganyikiwa rafiki yangu.
Pole sana. Sasa unakuwaje una malengo na mwanaume ambaye ana tamaa ya hela? Yaani kiufupi, huyo mwanaume wako wewe ana tamaa ya hela, yaani anapenda hela sana, na ndio maana mimi niko naye. Kwa hiyo tafuta hela awe wa peke yako.
Nitumie kama ombi. Na nikisema ombi nakosea, hiyo ni lazima. Naomba uachane na Mochega. La sivyo nitamwambia shemeji mzalendo kwamba wewe na Mochega mnatembea.
Siwezi kumwacha Mochega kwa sababu ni mwanaume ninayempenda, pia ananifikisha pale ninapopataka. Alafu umenifanya nicheke. Sawa, kamwambie, alafu tuone atafanya kitu gani. Usichokijua kingine pia, huyo mzalendo wako, yaani mimi nimemweka kiganjani kwangu, hanitikisi wala hanishtui kwa lolote kile. Sijui unanielewa. Alafu chonde chonde, usije ukarudia tena siku nyingine kuniita hapa kwa maongezi yako ya kipumbavu. Samahani sana.
Shemeji anakosea sana. Ila kaka, huyu mwanamke atarudi tu nyumbani. Naamini kwamba atarudi tu nyumbani. Kwa hiyo weka hiyo imani.
Sawa.
Nataka Dula pia sikaoni.
Dula bwana kashazoea mji, ameshakuwa mjanja, kashapata marafiki sasa hivi na yeye kaenda kucheza.
Basi kutu umepumzika. Mimi acha nikakae na mke wangu kidogo, si unajua mikando kidogo, nataka nimisi.
Acha mambo yako. Sema kuwa makini sana. Acha mimi nijilaze kidogo hapa.
Haya bwana Manyika.
Haya.
Sawa, sasa wewe ulalaji uangalie, unaweza kupita mbwa hapa ukaa vizuri.
Shaanza mambo yako Mayombo.
Manyika.
Haya bwana rafiki yangu.
Haya bwana. Sio. Mke wangu hii simu imekota.
Ndio, nilikuwa naenda dukani nikaiona ndo nikaiokota.
Mke wangu na bahati sana. Mimi nimekaa hapa sijawahi kuokota hata simu ndogo. Kile kisuswadu sijawahi. Lakini wewe umekuja una muda mrefu umeshaokota simu nzuri kama hii. Nikawa na bahati. Hongera sana.
Asante. Mume wangu, kwa sababu uliniahidi kuninunulia simu na simu hiyo hapo nimeiokota, nilikuwa naomba nianze kutumia simu.
Hapana mke wangu.
Huwezi kuanza kutumia simu kama hii kwa sasa kwa sababu ni simu ya kuokota. Hauwezi jua aliyeangusha alikuwa ni nani. Huenda alikuwa ni mwizi, jambazi, eh? Wakaitrack na polisi wakafahamu kwamba labda muhusika unayemtafuta ni wewe. Hatuwezi jua, huenda ni mhalifu. Itakuletea matatizo sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitabaki nayo, si unanielewa? Alafu kuhusu simu nitakununulia tu, sawa eh? Sawa. Sasa na maji yangu vipi? Umeshaweka?
Bado, ila ngoja nikakuwekea.
Hebu fanya basi. Sawa.
Sawa.
Lakini simu inawaka na haina password. Okay.
Anaonga sana, anamwaga pesa yote sababu ya ndani amani hana furaha yote ni nimeoa jana amani
Mbona tunaitana vichochoroni hivi? Kuna shida gani? Maana sio kawaida yako kabisa.
pole wangu unanipoza hiyo yote
Kuna jambo nataka nikwambie. Lakini kabla ya yote, naomba nikikuuliza swali langu, lazima unijibu. Yule mwanamke kama mwanaume nani?
Yule mwanamke ni mwanamke wangu kama ulivyo wewe. Kwani kuna nini?
Sawa, haina shida. Lakini huyo mwanamke wako huyo, kuna kitu tayari ameshakigundua kuhusu mimi na wewe. Kwa hiyo naomba sana, yaani naomba tena na ninataka nisije nikajaribu kufika tena pale nyumbani kwenu, maana nahisi kabisa hatari inakuja mbele yake.
Baba. Baba. Baba.
Dula mwanangu, niambie,
Nahisi njaa.
njaa inakuuma sana?
Ndio.
Pole. Ngoja nimwambie mama yako mdogo akuandalie chakula.
Sawa.
Sawa, ilo nitajaribu kulifanyia kazi, lakini naomba nikwambie kitu kingine. Tabia zako za kuwa unataka mazungumzo na mimi alafu unakuja unanitia vichochoroni kama hivi, sijazipenda. Sawa? Kwa hiyo siku nyingine kama unataka kuwa na mazungumzo na mimi, unahitaji kuzungumza na mimi, jaribu kutafuta sehemu tulivu, iwe ndani au iwe loji au iwe kwako. Sawa? Ndio unaweza ukaniambia mimi nikaja, sio kuniitaita huku vichochoroni chochoroni, sio kirahisi hivyo. Sawa
Basi sawa, nisamehe wewe, lakini hata ukichukia, mimi nishaongea kilichokuwa nimekusudia. Kwa hiyo umenisamehe au?
sawa sawa.
Yaani kweli nataka nianze kukaza.
Lazima udekedeke kidogo, tunajua. Au unataka nikaze muda wote?
Basi poa. Ukiwa na shida na wewe, sehemu nzuri. Yaani mimi ninachotaka ufurahi.
Hapo ndo utakuwa unanifurahisha sasa, maana utakuwa unaingia mule ambapo nataka mimi uingie.
Okay. Hujaniona?
Nimekumisi, nikisi kwanza kidogo hapa. Nikisi bwana. Asante. Hapa. Tena.
Basi nasema vichochoroni sasa hivi hapo, hebu tuondoke huko.
Baba. Mbona kama uko sawa?
Hapana, mbona mimi niko sawa tu mwanangu.
Hapana baba, hata kama sijaishi nawe kwa muda mrefu, nakufahamu ukiwa na furaha na ukiwa na huzuni.
Dula mwanangu, mimi niko sawa, wala sina tatizo lolote lile.
Hapana, hauko sawa baba. Najua hiyo yote ni kwa sababu mama kaondoka kwa ajili yangu, na umenichagua mimi na sio mama. Baba, mimi najua mama ndo anakufanya uwe hivyo. Hata hivyo mimi likizo yangu ipo karibuni tu kuisha. Na kuhusu swala la kunihamishia shule huku, wewe ungeachana nalo tu baba. Maana mimi mwenyewe nimeshamzoea bibi yangu. Nitarudi tu kwa bibi kuishi huko.
Dula,
Ndio baba.
sisi ni wazazi wako na tunakupenda sana. Kwa hiyo naomba usifikirie sana kuhusu mama yako. Ngoja nikufanyie utaratibu wewe kupata chakula.
Sawa baba.
Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia.
Anaonga sana, anamwaga pesa, yote sababu ya ndani amani hana furaha, yote ni nimeoa jana, amani sina, sababu ya pole wangu unanipoza, hiyo yote ni